Mambo vipi Tanzania? Francis hapa kutoka Tech Africa, na kama kawaida ya channel yetu tunakuletea video mbalimbali za teknolojia ulimwenguni kote. Siku ya leo tunakwenda kuangalia event ya Apple iliyofanyika hapo Jumatatu walipozindua iPhone 11 na bidhaa zingine mbalimbali. Karibu sana katika channel yetu. Kama ni mgeni basi fanya kusubscribe na ubonyeze kibutton cha kengele hapo chini ili kila tunapoweka video mpya uweze kupata video zetu. Karibu sana na twende basi moja kwa moja kwenye video yetu. Siku ya Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2019, Apple ilifanya event yake kule San Francisco, Cupertino, California, na kwa ajili walifanya event hiyo ili kuzindua simu mbalimbali kama wanavyofanya kila mwaka. Kila mwaka mwezi wa 9 Apple wanakuwa na event ya kuzindua simu mbalimbali mpya, iPad na saa na vifaa mbalimbali vingine. Kwa hiyo siku ya Jumatatu walizindua iPhone 11. Kama mnavyofahamu, iPhone 11 ni mwendelezo wa iPhone XS na XS Max ambazo zilitoka mwaka jana mwezi wa 9 2018. Kwa hiyo ulikuwa ni mwendelezo wa iPhone zingine mpya. Na katika event hii basi, kwa mimi binafsi simu niliona ambayo ni nzuri waliozindua ni iPhone 11. Walitoa simu tatu, iPhone 11, iPhone 11 Pro na iPhone 11 Pro Max. Lakini kwa mtazamo wangu binafsi nafikiri iPhone 11 ndio simu ambayo ina thamani nzuri na simu ambayo mtu ukinunua kiwango chake cha pesa na thamani yake nafikiri ni nzuri zaidi kuliko kununua iPhone 11 Pro wala 11 Pro Max. iPhone 11 ni mwendelezo wa iPhone XR ambayo ilitoka mwaka jana. iPhone XR kama unakumbuka ndio simu imeongoza mwaka jana wote kwa smartphone iliyouzwa duniani kuliko smartphone nyingine yoyote, ni iPhone XR kwa mwaka jana wa 2018 mpaka katikati ya mwaka wa 2019. Kwa hiyo basi kutoa tena iPhone 11 ambayo imefanana na iPhone XR mwaka jana, wakaongeza baadhi ya features mbalimbali mpya, itafanya simu hiyo kuwa nzuri zaidi naamini. Basi tuangalie ni vitu gani ambavyo vinafanya iPhone 11 kuwa bora kuliko iPhone 11 Pro na 11 Pro Max. Kitu cha kwanza ambacho kinafanya iPhone 11 hii kuwa nzuri ni kamera mbili. Wameweka dual camera. Sasa hivi kumbuka mwaka jana iPhone XR ilivyotoka ilikuwa ina kamera moja tu. Ilikuwa ina kamera moja, la sasa mwaka huu wakaboresha wakaweka kamera ya pili. Kwa hiyo iPhone 11 ya mwaka huu sasa ina kamera mbili. Moja ni ultra wide ambayo ni mpya wameweka. Ultra wide maana yake ni inakuwa na upana zaidi kuliko lens ya kawaida, na lens ya pili ni lens ya kawaida kwa ajili ya picha za kawaida. Kwa hiyo kuwa na kamera mbili pale nyuma inafanya simu hii iwe nzuri zaidi na iwe inavutia zaidi watu kuchukua kuliko ile XR ya mwaka jana. Kwa hiyo basi kama XR mwaka jana iliuza sana kuliko iPhone 10 na iPhone XS Max, basi mwaka huu pia naamini kwamba iPhone 11 itauza zaidi kuliko iPhone yoyote iliyotoka mwaka huu. Na kitu kingine ambacho kinafanya iPhone 11 kuwa nzuri ni betri. Kama unakumbuka iPhone XR ya mwaka jana ilikuwa inakaa na chaji sana kuliko iPhone zote zilizotoka mwaka jana. Ilikuwa inakaa na chaji kuliko iPhone zote zilizopo. Na ni kwa sababu gani basi? Kwa sababu ya ile LCD screen yake. Screen yake ni ina pixel chache. Kwa hiyo uwezo wa simu kuziendesha zile pixel, kuzisukuma zile pixel inakuwa inatumia uwezo mdogo tofauti na simu kubwa yenye pixel nyingi, unaona. Kwa hiyo basi kwa maana hiyo ikawa inakaa na chaji zaidi kuliko iPhone nyingine yoyote. Kwa hiyo basi mwaka huu screen bado ni ile ile, pixel density bado ni ile ile. Kwa hiyo maana yake kwamba itakuwa inakaa na chaji zaidi kuliko iPhone hizi zilizotoka sasa hivi. Japokuwa wanasema kwamba iPhone 11 Pro na 11 Pro Max zitakuwa inakaa na chaji zaidi. iPhone 11 Pro itakaa na chaji masaa 4 zaidi kuliko iPhone XS ya mwaka jana, na iPhone 11 Pro Max itakuwa inakaa na chaji masaa 5 zaidi kuliko iPhone XS Max ya mwaka jana. Unaona? Kwa hiyo simu hizo wamezitoa ni simu nzuri sana. Ni simu nzuri, lakini kwa upande wangu binafsi nafikiri iPhone 11 ya kawaida, sio 11 Pro wala 11 Pro Max, ile 11 ya kawaida ile ni nzuri sana kwa kila mtu, na sababu kubwa sana ni bei. iPhone 11 hii imekuja inaanzia bei ya dola 699, yani dola 700. Na ukiangalia iPhone XR ya mwaka jana ambao kaka yake aliyotoka sasa ndio huyu 11 ya mwaka huu, ile XR ya mwaka jana ilikuwa ni dola 749 au tuseme dola 750. Kwa hiyo mwaka huu hapo wamefanya kupunguza bei dola 50, wameshusha kwenye simu mpya walioitoa mwaka huu yenye features nyingi mpya zaidi, ambayo sio kawaida ya Apple kupunguza bei ya bidhaa. Ni siku zote wanapandishaga bei kwenda juu, lakini mwaka huu wamepunguza dola 50, unaona. Kwa hiyo imeanzia dola 699. Maana yake ni dili nzuri sana kwako wewe na mimi. Unaona eh? Kwa hiyo katika event hiyo wakatangaza iPhone XR na wametoa rangi mbili mpya. Kuna rangi mpya ya yellow na kuna rangi mpya ya midnight green, wanaita midnight green, ni kijani fulani hivi nzuri kweli. Unaona? Kwa hiyo rangi hizo mbili zimeongezeka, lakini pia iPhone 10, iPhone 11 inakuja na rangi, inakuja katika rangi sita nafikiri kama sikosei. Rangi sita, kuna nyekundu, kuna nyeupe, kuna nyeusi, kuna hiyo midnight green, kuna yellow ambayo ni hiyo njano iliyotoka. Utaziona hapo kwenye picha, ziko sita, unaona eh? Kwa hiyo unaweza ukachagua rangi yoyote unayotaka wewe mwenyewe. Tofauti na iPhone 10, iPhone 11 Pro na 11 Pro Max zinakuja katika rangi tatu tu, nyeupe, silver na gold, unaona eh? Bidhaa zingine walizotangaza ni Apple Watch. Wametoa Apple Watch Series 5 ambayo ni muendelezo wa Apple Watch Series 4 iliyotoka mwaka jana. Na Apple Watch Series 5 wameongeza baadhi ya features mbalimbali kama vile always on display, yani screen inakuwa inaonyesha muda wote. Sio mpaka unyanyue mkono tu ndio uweze kuangalia muda kama kawaida ya Apple Watch ilivyo. Kwa hiyo imeboresha zaidi, pamoja na kuwa inakuwa na always on display, bado inakaa na charge kama ile ile Series 4 ilivyokuwa na kamera ya kwanza, unaona. Kwa hiyo wameongeza features mbalimbali, inakuwa na speed zaidi, inakuwa na water resistance zaidi kama kawaida, sio unaweza kuogelea nayo, unaweza kufanya nayo mazoezi kwenye mvua na nini na vitu kama hivyo. Bidhaa nyingine waliotoa ni iPad. Wametoa iPad 10.2 inch ya kawaida. iPad hii ni iPad ya chini kabisa katika level za iPad, hii ndio ya bei rahisi kuliko zote, ambayo ni dola 329 tu. Unaona, dola 329 unapata iPad ya 10.2 inch ambayo ina A10 processor, A10 Fusion processor ambayo ni processor nzuri kweli, na iPad hii ina support Apple Pencil vile vile. Kwa hiyo ni iPad nzuri kwa watu ambao ni wanafunzi, na kama ni mtu unataka tu iPad ya entry level kwa ajili ya kufanyia kazi zako za kawaida, basi iPad hii ni nzuri kabisa, kwa sababu pia inayo smart connector kwa nyuma kwa ajili ya connect keyboard yako kama unataka connect external keyboard kwenye iPad hii. Unaona, ni nzuri sana, inakaa na chaji, na kwa sasa hivi kwa sababu kunakuwa na sasa hivi kwa sababu basi ya iPad OS ambayo imetoka kwamba OS iPad inakuwa na operating system yake binafsi, basi iPad hii inakuwa nzuri zaidi, inakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi zaidi, multitasking na kazi mbalimbali. Umeona eh? Kwa hiyo hizo ndio bidhaa walizotangaza mwezi huu wa 9 mwaka 2019. Lakini pia wametangaza huduma mbalimbali. Wametangaza huduma ya Apple Arcade. Apple Arcade ni huduma ya games ya Apple ambayo ni games unazipata kwenye bidhaa za Apple zote, kwa mfano MacBook, iPad, iPhone na Apple TV. Hii huduma ya games, unacheza games, wameanza kwa kuweka games 100. Hizi games 100 unacheza zote, unaweza kucheza games zote unazotaka kwa $5 tu kwa mwezi, $5 per month, $5 kwa mwezi ambayo ni 4.99. Ukilipia $4.99 kwa mwezi unacheza, unakuwa na access kwenye game, unakuwa na access na game 100 zote, game mbalimbali, game nzuri kweli, unaona eh? Alafu pia wametangaza huduma ya Apple TV Plus. Apple TV Plus wameongeza content mpya, wanatengeneza movie mpya kila siku, na huduma hii pia ni nzuri kwa sababu ni bei rahisi zaidi kuliko hata Netflix. Ni $4.99 vile vile per month, $4.99 kwa mwezi, unapata movie mbalimbali, series mbalimbali. Kwa hiyo ndio huduma alizozitangaza hizo. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio ilikuwa Apple event mwaka 2019. Tumeona iPhone 11 ikitangazwa, iPhone 11 Pro na iPhone 11 Max na iPhone 11 Pro Max. Alafu pia tumeona Apple Watch Series 5, tumeona iPad 10.2 inch, unaona. Tumeona Apple Arcade, tumeona na Apple TV Plus. Hizo ndio huduma walizotoa mwaka huu 2019. Na basi kwa kifupi tu, kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu hii, usiache kusubscribe uweze kupata video mbalimbali za teknolojia kila tunapozi kila. Kwa hiyo basi kwa kumalizia tu, hiyo ndio ilikuwa Apple event mwaka 2019. Na kama basi wewe ni mgeni katika channel yetu hii, usiache kusubscribe na weka comment hapo chini, andika unapenda video zetu, je, unapenda tufanye video za namna gani zaidi, share na marafiki zako. Kwa hiyo basi ni hayo tu siku ya leo tumekuletea kuhusiana na Apple event ya mwaka 2019. Mpaka wakati mwingine, usiache kuangalia video zetu mbalimbali zilizoko hapo chini, na nikutakia wakati mwema. Peace.